Good friends, my good people from Kenya National Youth Service. Muko aje? Yeah. Ooh. Okay. Sasa naona huyu jamaa anajiita OCS anataka ngumi na ngoto, anataka ngumi, lakini I'm very sure that kazi yake imeisha, kazi yake imeisha. Bado OCPD, wacha hiyo Dave alikuhoji mbele ya umati. Sasa umeamua kulipiza. Wacha hiyo, hii ya mwisho, hii sasa ndio ya mwisho tena ya mwanzo. Hii ndio itakuwa noma, hii ndio iko noma ndugu OCS, hii ndio itakuwa noma noma. Sasa matako ya ua, nyasi ya ua, oh, nyasi inaua, nyash ime trap OCS, the foolish OCS ever in the world. Nyasi imekuwa tagged and huyu msichana ametumia mbinu zake zote kwa track huyu jamaa. Sasa wacha nikwambie, huyu msichana number one anafaa achange hiyo number immediately. Hata huyo OCS hiyo simu yake mkichukua, msithubutu kumregeshea. Kwanza huyo OCS switch off camera, piga huyu jamaa, mpigeni, mpigeni. Hakuna koti huyu jamaa anapelekwa. Huyu jamaa apelekwi koti yoyote. Lakini mimi sikuwa na otherwise. Hadi wengine walikuwa wananiambia wewe uko karibu na Fred na huwezi enda kumsaidia. Naenda kufanya nini? Naenda kusaidia aje? Aje? Aniambie. Okay, niambie. Nikienda naenda kumsaidia aje? Can someone elaborate this in capital letters? If I go to Lamu without mpangilio, naenda kufanya nini na nitamsaidia aje? Mimi nikienda pale naweza haribu hiyo mission. Number one, nitaua huyu OCS. Nitamuua, nitahakikisha amekufa. Yale nitamfanyia Mungu ndiye amejua. Nitamfanyia mama mgeni ambaye Mungu ndiye amemjua. Ya tatu, sitaruhusu kurekodiwa. Hiyo ni ya tatu. Ya pili hiyo. Sitaruhusu mtu aturecord and record mimi. Manake yale nitafanya behind camera itatisa nyinyi. Itatisa nyinyi hadi mseme Simeon, we Uncle Simeon ulienda huku ukifanya nini? That's why nyinyi mwanga unaniambia. So Simeon enda, Simeon fanya hii, Simeon na siendi juu mimi pia sijalikwa. Eh, kwani mlinialika? Nyinyi mnataka niende, mlitumia pesa ya kwenda huko. We, tusimiane. OCS. Lakini huyo OCS mimi namuona vizuri. Eh. Mimi nimepea nyinyi advice nzuri. Hata Fred wewe nitakupigia. Huyo CS, don't give him a chance. No court. I don't know where OCS will be taken, but afai kubaki nje. Eh, I don't know where he will be taken, but huyu jamaa afai kubaki nje, atasumbua watu na mambo bado hazitakuwa venye tulikuwa tunatarajia. That guy, kama tunaweza pata mahali atapelekwa, mambo itakuwa vizuri, lakini huyu jamaa, oh, I don't know mahali atapelekwa. I don't know. I don't know mahali atapelekwa. Si don't know. Because akiachwa sijui kitu itafanyika, lakini afai kuachwa huru, na sijui station gani atapelekwa, na sijui cell gani atapelekwa, na sijui court gani atapelekwa, because this person, these people, there are many, wako kwa group mingi, wanafanya mambo ambavyo hazieleweki na wanafanya mambo ambayo haiko hata kwa mambo ambayo haiko hata kwa law. So this guy, mimi nasema hivi, this man should die, anafaa kufa, and that blunder should not be repeated.
Venye mlifanya Bravo pale. Hiyo blunder should not be repeated. The blunder you people did last time should not be repeated. It should be once and for all. It's either kufe ama apelekwe atupwe kwa maji.